Kufuatia tangazo la mtetemeko wa kisiasa Jumapili wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi kukubali kufanya kazi na naibu wa rais Dr. William Ruto, naibu rais Jumatatu alikutana na wabunge wanaoegemea upande wa UDA eneo la Karen kufafanua mustakabali wa muungano wa chama cha UDA, ANC na Ford Kenya. Ruto akidokeza kuwa muungano huu unatoa nafasi murwa ya chama cha UDA kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao, akisema kwamba taifa limepata mwelekeo wa kisiasa ambao unachukuliwa.
Those are the issues at the heart of our conversation with our partners in ANC and Ford Kenya. They are the priority discussions that we are having on how do we get this country from where it is, because something urgent, something major has to be done. And that is the discussion we are having. The rest of the details of our relationship will be in subsequent documents.
Naibu rais alifichua mpango wa kufanya misururu ya kampeni baina ya chama cha UDA, ANC na Ford Kenya kuanzia Jumatano hii hadi Jumamosi.
We will then subsequently agree on how we are going to conduct parliamentary business and what kind of format we are going to adopt in making sure that we prosecute that parliamentary business jointly and in a coordinated manner. As you heard us announce yesterday, we have already agreed on a series of rallies beginning Wednesday through Saturday. And you will see more of us in the coming days. So relax.
Akiguzia swala nzima la mswada tata wa vyama vya kisiasa na miungano baina ya vyama vya kisiasa, naibu rais alionekana kukashifu vyama vidogo vidogo vinavyobuniwa kwa minajili ya kuunga mkono Azimio la Umoja, akisema hivyo ni vyama vya ubinafsi.
When we say sponsored political parties, I think you know them as much as I do. And you know who the sponsors are. And you know who are being sponsored. And they are even unapologetic. They say, we are this and this political party, but we support this group because those are their sponsors. These are not parties that have been formed for purposes of winning any election. These are parties that have been formed to camouflage the ugly past of some parties so that they look different from who Kenyans know them to be.
Ruto hata hivyo alisisitiza kwamba chama cha UDA ni chama kinachopenda amani, akiwataka wanachama wake na hata kinara wa ODM Raila Odinga kukoma siasa za chuki na utenganisho.
Notorious participants of elections that have a track record of violence are stopped from continuously injecting violence into our election equation. We want a firm commitment from all candidates that they will publicly disown violence. We want to challenge every presidential candidate, especially the presidential candidate of ODM, to clearly, firmly, unequivocally renounce violence.
Kwa sasa kinachosalia ni kuona mwelekeo ambao muungano wa OKA utachukua baada ya Musalia Mudavadi kuungana na naibu wa rais, japo baadhi ya wandani wa yule wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemtaja Mudavadi msaliti.